Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kamisa kanatisha siku hizi.
Kamoto.
Anasema kwamba najiona fahari duniani, mapenzi yako kwangu ni dawa. Nani huyo? Rick Ross.
Nani? Eh? Hamna, labda tu mshikaji ambaye ni Mtanzania anaelewa Kiswahili, maana hizo ni maneno ya Kiswahili, manake yanamhusu Mswahili.
Eh? Ila aka Kamisa kana mpenzi eti?
Ya, sidhani kama anaweza kuwa single. Kwani sababu gani ya kumfanya awe single au abaki bila mwanaume wakati ni mwanamke ambaye ana sifa zote, ni mzuri, ni sawa
Vipi mwanafamilia hamjawahi kutambulishwa?
na hapana. Kwa hiyo manake hiyo ni baki ya kwake.
Bado ni siri siri.
Unajua zile yale mahusiano, sio kila mahusiano lazima utake kuyajua.
Okay.
Vipi unakuwa unafikiri kuna mtu fulani. Ni sawa na mtu, ni sawa na Tanasha Donna Oketch, watu wanasema kwamba labda anaweza kawa, sidhani kama yuko single yule mdada. Umeona? Hasa yupo single kwa sababu Tanasha Donna Oketch.
Nani?
Yaani wote hao
Tanasha yuko single kwa sababu gani unajua? Anafanya kazi sana.
Hapana. Yaani hiyo sio kipimo cha wewe
Mwanamke anasema mwanamke yote anasema kwamba akifanya kazi kwa juhudi mapenzi aga anasahau kabisa.
Hapana, sidhani. Kwa sababu sio kama ni throughout anafanya kazi.
Mimi nakwambia.
Yaani yeye kuna muda ambao anafanya kazi, kuna muda ambao yuko, yaani kuna muda kwenda studio, kuna muda ambao hata Hamisa pia yuko busy na matangazo, mara ambassador au nini, ana vitu vingi sana pia. Lakini naamini kwenye swala la mapenzi ni kipengele ambacho kinajitegemea kabisa. Yaani unaweza kufanya yote, lakini unafikia tu sasa, natamani kuwa na mwenzangu tupige story hapa sasa hivi, tubadilishane mawazo vitu kama vile. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa 100% hawa watu wana washikaji zao, wapo kwenye mahusiano.
Kwa hiyo wafumue sasa tuone. Bana ficha ficha.
Siku hizi unajua private ni nzuri sana kuliko public. Unajua ile private
Alafu watu pia wanaogopa ushakunaku.
unajua ule
Wanasema kwamba mjini sasa hivi wanaibiana sana wanaume bwana.
hata hivyo yani hata
Mtu kisha tangaza Hamisa kisha sema bwana mimi natoka na mtu fulani, watu wanataka wajue ana nini.
afu achilia tu hivyo, ile tu kujua kwamba Hamisa anatoka na mtu fulani ndio zinaanzaga zile throwback, wanakuwa wanatumia picha za zamani huko na washikaji zako, wanaanza kutuma hivi na hivi. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuchafua image yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaweka vitu private kuliko kuviweka waziwazi. Alafu mapenzi yenyewe unaona kabisa bado tu hapa hata moto hujakolea vizuri, inaanza kuonyesha kwa watu kwamba
Nishangaa bwana anasema hadi Irene Uwoya anasema na mpenzi wangu.
Aristotle anakuambia mpenzi wake na Irene Uwoya ni tajiri sana. Kwa hiyo yeye anamfahamu chawa kama chawa. Kwamba asivi huyu ni mke wa bilionea. Kwa hiyo maana yake kama kuna mshikaji wake ambaye ni mheshimiwa, hata labda anaamua tu kumweka kimya kimya, anabaki anaonekana ni low key. Kwa hiyo ni matumizi ya Irene Uwoya, unahisi kama vile yale matumizi hela anatoa wapi ndugu yangu? Anafanya biashara sawa, biashara kwa ndo matumizi kama yale, anatoa mapesa, mara niko maharusi nini, anatoa mazawadi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna mkono ambao akikoa tu kama kuna shughuli siku fulani, kuna shughuli sehemu fulani, anatumia hata milioni 200, utaenda hapo na kugawa. Unaona? Kwa hiyo kawaida, wako vizuri. Wako vizuri sana.
Kwamba kuna shughuli sehemu fulani?
Anakoa kwa sababu kwa hiyo ulikuwa unataka nini labda mke wangu? Unataka nini? Kwamba kuna ujumbe juzi nililetewa na Tugeza, Hamisa kama ameandika akasema kwamba hivi, nakuombea wewe mwanamke upate mwanaume ambaye hautamuomba kitu chochote, yeye atakuwa anakuletea mwenyewe. Kwa hiyo ni unataka nini?
I see.
Kwamba unataka nini? Yaani yeye ndio anakuuliza, anakuambia hapa fungu kafanye kitu chochote unachotaka. Anapata milioni 900, kafanye chochote unachokitaka. Na sio yule mwanaume kwamba nimeshoa nataka nikasuke. Asa, au hamna. Wale wanaume yani kwamba mke wangu unaona nywele zako zimekaa vibaya na yeye mkasuke. Yaani yeye bila kumwambia mbona, yani mwanamke ndio asema kwamba mbona niko sawa. Umeona? Lakini mwanaume tu anaamua kutoa leo nataka nipeleke kununua nguo. Yaani sio eti mume wangu nimeshoa nguo. Wanawake ndio wanataka wanaume wa hivyo. Ila sasa tupo wachache mno. Tupo wachache sana.
Na wewe pia uko
Ya. Tupo wachache sana. Yani mwanamke haja kuomba unatimiza, yani ni wajibu, yani kwamba sasa hivi unamletea hivi zawadi zawadi, umeenda somewhere.
Hivi kumpa hela mwanamke wako ni wajibu?
Ya, ni yani kama vile ni wajibu, yani unapooa umeoa mwanamke, jua kwamba wewe yeye yule mwanamke, si, achana na baba, yani ni kama vile ameajiliwa.
Ni baba wake.
Yani ameajiliwa sehemu kwa muda wote mzee akapokea hela. Na haitakiwi umpe hela si ajue kwamba unampa hela si mwisho wa mwezi, si wewe msurprise hata tarehe 1 unampa hela, tarehe 15 hela nini. Yani unaweza kumbalansia kwamba hadi siku labda yale siku ya sherehe sherehe, siku ya uhuru unampa hela zawadi, siku ya nini nini, si muungano wa Tanganyika piga hela, yani kila kitu. Hapo ndo wanawake wanafurahi sema ya nimepata mwanaume. Lakini ukiwa mwanaume na maana uone nywele paka zimeshaanza kuisha, zinanyonyoka, yani wewe bahili sema kanyoe kipara.
Bahili. Wigi linanuka.
Afu hilo hilo moja. Kwa hiyo wanawake wanataka mwanaume ambaye kidogo Yuko yani hana mkono wa kutoa hela, asiwe mzito.
Tutasema mkono, tutasema hana mkono mfupi au mkono wa brika.
Yani usiwe na ule mkono kwamba Unajua mkono wa brika hatoi kabisa, yani ule mkono wa brika hatoi kabisa. Umejikunja, yani hawezi akanyanyua kusema kwamba yeye hapa, yani yule hawezi akatoa hata mia mbovu.
Sasa hapa hivi Hamisa Mobetto bwana akaposti picha yake, alafu nakuja na kusema kwamba najiona fahari duniani, mapenzi yako kwangu dawa. Makorokocho hapa akaja akasema wakune wakune mama, kwa sasa kwamba tena waparue haswa, kwa sasa kwamba pray to amani, pole kwa ku smile, kwamba pole kwa kusmile hujaumia. Sijui na maana gani huyu hapa. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba asante jamani, nimeumia kidogo tu. Sijui ana maana gani, wanaelewa wenyewe. Kwa sasa kwamba ngoja nikupigie, nikueleze. Hamisa Mobetto akaja akasema sitaki unipigie.
Okay, unajua nafahamiana.
Diana Marua hapa akaja kuweka malove love kama yote. Hamisa Mobetto akaja akamwekea malavu pia. Naona Diana Marua bwana ameamua asivyo kwa kuhamia kwa Watanzania.
Wanapendana. Huyu mara nyingi sana waga namuona kwa Hamisa, wanapendana sana. Hadi Hamisa pia ukienda kwenye page ya huyu Diana kule unakuta ka like vitu kama vile. Yani kama vile ameenda kwa Rick Ross ku like. Pia na huku huwa na kwa mke wa Bahati huwa anatokea.
Mwingine asema kwamba tuna jamani. Madhambi haya kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anasema anauza uchi wake jamani, kweli? Sasa kwamba ngoja nitafute pesa tu dadangu.
Tafuta tu, tafuta. Lakini utamkuta Hamisa aishakuwa next level music, kwa maana yake sio hayupo tena kwenye level zako. Kwa atakuwa mtu mwingine tena. Kwa hiyo inabidi tena upambane kutafuta wa aina kama ya kina Hamisa Mobetto.
Kwamba unapofikia level hii ya Hamisa yeye anakuwa mbele zaidi.
Alafu unajua ukishakuwa na pesa unaweza kumwona kawaida.
Kweli?
Ya, ukishafikia kwamba sasa na pesa unaanza kuona watoto wengine sema ah, mbona hao ndo wanafaa. Na unaweza kuona hata unaweza kuanza kwenda nje ya nchi, nikawe India, nikawe wapi, Korea. Yaani unakuwa tu nchi nikawe Qatar. Yaani nchi tu zinakuwa zinakuja niende Emirates.
Barnaba hapa akaja akasema kwamba umeanza mambo yako Hamisa Mobetto. Haya, tuambie unataka kumtibu nani binti yangu? Sindano ipo tayari. Hamisa Mobetto akasema dadi umeanza. Wewe sasa kwamba mob love from KCA anasema tunakupenda mno. Mwingine sasa kwamba mistari ya ngoma yako mpya nini? Anasema kwamba we missed it. Fanya mpango uitoe baby. Kwa sasa kwamba wachawe mapenzi hawaingilii. Anasema sijapata aibu mwafura mimi. Huyu mwingine anasema kwamba penda sana mama la mama. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.